Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba kukutana na Rungu zito kutoka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani. Hapa tukienda kuongelea FIFA, ambapo katika siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kumleta kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo kocha huyu atakwenda kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kuelekea katika mashindano yale ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha huyu anafahamika kwa jina Pablo Franco Martini kutokea katika nchi ya Hispania. Sasa moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kuzuka jana ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA wameweza kuamuru klabu ya soka ya Simba Sports Club kumlipa mchezaji Doxa Gikanji kutokea katika nchi ya Kongo kiasi cha shilingi milioni 110 za Kitanzania. Unajua story imekaje? Unapoambiwa katika dirisha dogo la usajili msimu uliopita ambapo ni msimu wa mwaka 2020 2021, dirisha hilo la usajili lilikuwa ni mwezi Januari. Kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kuingia sokoni kwa ajili ya kwenda kutafuta wachezaji ambao wangeweza kukisaidia kikosi cha Simba, kwa sababu Simba kipindi hicho walikuwa wakishiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, bila kusahau Simba Sports Club walikuwa wakishiriki ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau walikuwa wakishiriki kombe la Azam Federation Cup na kulikuwa na kombe la Mapinduzi Cup. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kuingia sokoni kwa sababu CAF walikuwa wameruhusu kwamba timu zinaruhusiwa kusajili wachezaji wengi wa kigeni kadri wawezavyo, lakini watawatumia katika mashindano yale ya CAF Champions League jinsi wawezavyo. Kikosi kimoja kinaweza kuwa na wachezaji wengi wa kigeni. Sasa unapoambiwa Simba mwezi Januari waliweza kumsajili Doxa Gikanji kutokea katika klabu ya soka ya DC Motema Pembe kutokea katika nchi ya Kongo. Watu wengi tunakumbuka story iliweza kutrendi sana, lakini kutokana na mchezaji huyu kwenda kutumikia timu ya taifa ya Kongo ambapo kulikuwa na mashindano ya CHAN na Tanzania vile vile tuliweza kwenda kushiriki mashindano hayo ya CHAN. Sasa unavyoambiwa kwa upande wa Simba waliona kwamba atawacheleweshea muda na Simba wakashindwa kumtangaza kwa sababu dirisha la usajili lilikuwa tayari limeshafungwa. Kwa hiyo usajili ulikuwa umekamilika, lakini mchezaji huyu hakuweza kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club na akabaki nyumbani. Sasa unavyoambiwa mwezi Agosti mwaka huu, ikiwa ni dirisha kubwa la usajili, Simba Sports Club waliweza kuvunja mkataba na Doxa Gikanji mwezi Agosti mwaka 2021. Kwa hiyo mkataba huo Simba baada ya kuvunja tu mchezaji huyu Doxa Gikanji aliweza kwenda kuishtaki klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya kushtakiwa, unapoambiwa ni kutokana na taarifa ambazo zimetoka FIFA, ni FIFA wameamuru kwamba Simba imlipe Doxa Gikanji kiasi cha shilingi milioni 110 za Kitanzania, fedha ambazo zinatokana na Simba kumvunjia mkataba wake, ambapo kwa sasa inavyosemekana mchezaji huyo amerudi katika klabu ya DC Motema Pembe ya nchini Kongo. Sasa kupitia kwa mchambuzi wa soka Privaldinho Shayo kwa upande wake ameweza kuzungumzia swala hili. Privaldinho anasema hivi: tetesi kutoka DRC Congo, FIFA imeamuru Simba Sports Club imlipe Doxa Gikanji shilingi milioni 100 baada ya kuvunja mkataba naye. Simba ilimsajili Doxa Gikanji Januari 2021, lakini wakashindwa kumsajili dirisha la CAF. Hii ni kutokana na ile michuano ya CHAN ambayo mchezaji huyu alikuwa akishiriki. Sasa Privaldinho anaendelea kusema hivi: Agosti 2021 Simba ikaamua kuvunja naye mkataba, akaenda FIFA, na mara baada ya kwenda FIFA unavyoambiwa Simba wameamuriwa kumlipa kiasi cha shilingi milioni 110 na inadaiwa kuwa Simba wamepewa siku 45 wamlipe Doxa Gikanji fedha hizo ambazo zilikuwa ni sehemu ya mkataba wa Simba pamoja na Doxa Gikanji. Ni taarifa mbaya sana kwa Simba. Ukiangalia kwa sasa wameweza kumtambulisha kocha mpya, lakini wamekutana na rungu zito FIFA kutoka kwa Doxa Gikanji, ambapo ni mchezaji ambaye angeichezea klabu ya soka ya Simba, na ukumbuke kipindi hiko Simba waliweza kumsajili Perfect Chikwende kutokea Zimbabwe, bila kusahau Simba waliweza kumsajili Tadeo Lwanga kutokea katika Tadeo Lwanga kutokea katika nchi ya Uganda, bila kusahau Simba waliweza kumsajili Junior Lokosa na mchezaji mwingine ilikuwa ni Peter Mdua, ambapo wachezaji hao wote walitokea katika nchi ya Zimbabwe na wakashindwa kuwatumia. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Doxa Gikanji alisajiliwa lakini hakutua Tanzania. Mwisho wa siku Simba akamvunja mkataba mwaka huu mwezi wa 8, na baada ya hapo akaamua kwenda kushtaki Simba FIFA, na FIFA ameamuru kwamba alipwe kiasi cha shilingi milioni 110 za Kitanzania. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na sakata hili. Unini mtazamo wako, unaongelea vipi? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.